E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Carrymastory bwana pia naye ameweza kutia neno kuhusiana na Zuchu kuweza kubadilisha bao yake pale na kuandika kwamba yeye kwa sasa ni mke wa Nasibu, Mrs Nasibu Diamond Platnumz. Carrymastory bwana amechukua screenshot ya bao ya Zuchu na kuja na kuiposti hapa na kusema Mrs Diamond Platnumz, wewe uogopi? Nyie amkeni bwana, mnalala mna raha gani? Anasema ndoa imeshakuwa verified. Verified. Anasema hapo hapa Zuchu na Diamond Platnumz hata kama walikuwa wamegombana imebidi wapatane tu. Hii yote wanafanya kumkomoa Mange Kimambi aonekane muongo kwamba hakuna talaka. Ndoa imekuwa na vipengele sana hii. So Carrymastory anasema kwamba hii yote bwana ni wanafanya ili kumkomoa Mange Kimambi kwamba talaka hazikutoka. Kwa sababu kwamba upuuzi tu, mbona Diamond Platnumz hawezi kuandika hivyo kwenye bao yake husband to Zuchu? Anasema kwamba king'ang'a ni king'ang'a tu. Tuoneshe na Diamond Platnumz kama yuko proud kweli kwa profile yake. Mange Kimambi alipewa picha sahihi lakini taarifa akapewa fake. Anasema haki, nimekoma kufuatilia umbea kwa Mange Kimambi maana amezidi kutuingiza chaka. Kwa sababu kwamba hivi ushamaliza kunyonyesha Carrymastory, maana hii ndoa inakukausha maziwa. Mmoja akaja akasema pamoja na wewe Carrymastory. Kwa sababu kwamba Zuchu is winning, stop harassing her. Kwa sababu kwamba siku si nyingi utasikia Zuchu anatafuta kafuta hiyo Mrs Nasibu. Anasema tushawazoea hawa, hawachelewi. Kwa sababu kwamba aliyekwambia alihadithiwa na aliyehadithiwa akakosea kukwambia. Carrymastory, huyu Carrymastory anatafuta pesa ya kumnunulia mwanaye maziwa baada ya kumsema haolewi. Baada ya kumsema haolewi akatangaza, akaachwa, akaona akaumbuka, hana jinsi, mwacheni azue tu. Kwa sababu kwamba na yeye abadilishe, amwandike kwenye bao yake. Hapa kuna mmoja ndio anafosi sana mambo. Karibu katika ukurasa wetu wa habari na elimu mbalimbali. Kwa sababu kwamba hiyo bayo naipa miezi mitatu tu. Hivi huyu anamjua Diamond kweli? Mwenzie hizo ekaeka ndo kitu anapenda. Na kiki iliyobakia yeye na Zuchu ilikuwa ni hiyo ya ndoa. Muda rasmi sasa wa Zuchu kuachika rasmi umefika. Hiyo kiki ikiisha na penzi ndo hivyo kuisha habari yake. Sasa Diamond Platnumz ndo hawezi kuishi bila Zuchu, asingeoa bila kumwambia mamake mzazi. Sema mnajichetua tu. Mwanaume akipata saizi yake atafanya lolote, hatomsikiliza mtu wala hata mzazi. Anasema kwamba hawa kuachana mpaka Zuchu aamue yeye, sio Diamond Platnumz. Najua mtakuja kunishambulia kwenye komenti yangu, ila bado nishasema Zuchu ndo ataamua amwache Diamond, bila hivyo msanii wenu anasema kwamba is a finished man. Yakasa kwamba nakuunga mkono, Diamond is a finished man but I'm sorry for him and his family. Sio kwa kung'ang'aniwa kula ise, mama na mwanaye wamekataa talaka, wamemganda mtoto wa watu akamuoa king'ang'a bila ridhaa ya familia na mama Diamond Platnumz. I'm so sorry for mama Dangote cause kilichomkuta Kanumba maybe kinaweza kikamkuta Diamond Platnumz pia. Kwa sababu kwamba narudia tena watu mpine hii comment yangu for future use. Kuna siku nilicomment kwa Esma Platnumz alikuwa anamchamba yeye na kwamba walikuwa wanamchamba yeye na mama Dangote. Nikawambia Diamond Platnumz can decide to marry Zuchu kimya kimya na mama Dangote au mtu yoyote hana la kumfanya. Nikajibiwa labda sio mama Dangote. Anarudia tena Zuhura na Nasibu kuachana, labda Zuchu atake yeye au tuzike wote wawili au wagawane majengo ya serikali. Bila hivyo serikali bado safari bado ni ndefu sana cause Nasibu kapendwa, who does kwamba who does that? Leo hii how can you marry bila mamako mzazi kujua? At least you could make peace with her then marry that woman is hard. Sema ndo mtoto tajiri na mama zetu wenyewe hela, kwamba sema ndo mtoto tajiri na mama zetu wenyewe hela hafokewi, kwamba na mama zetu wenye hela hafokewi. Yakaja akasema kwamba watu wanatunza lebo, elewa neno lebo. Anasema kwamba hila matukio yako.
Matukio yako pale pale. Ila Wasafi sahihi ni King'ang'a ndo mtajua wa maana pale, sijui maana gani huyo. Huyu akaja akasema pia kwamba ulisema Diamond Platnumz hawezi kumuoa Zuchu. Kipo wapi Karima Story? Umbea sio mzuri aisee, utaumbuka na utaumbuka tena. Huyu akaja akasema kwamba huyu Zuchu bwana kweli ni king'ang'a. Kapewa talaka tatu lakini ana force. Huyu hata akiombwa akasema kwamba vipengele mnavileta nyie tu wa Mbeya, ila wamewashusha washuka shu, kwamba limewashuka shu. Poleni sana mwaya. Mange Kimambi naye muongo muongo tu. Kwa sababu kwamba sisi talaka hatujaona na wala hakuna aliyeona akaja na ushahidi. Sisi tulichokiona ni ndoa tu basi. Tuna amani, hayo mengine ni ya mke na mume. Congratulations, wengine walitamani sana hii nafasi. Bidada alikamia kweli, hachelewi kubadili hata majina ya Nida, username akaweka Dangote. Congratulations Queen of Musician. Utamu, ongera sana Queen Mother. Mpaka saa hii Mange 3 Zuchu 7. Zuchu hana muda wa kupoteza, yuko chap kama preform 1. Mnaumia mkiwa wapi? Mange Kimambi hapa haelewi kabisa. Mashallah, Allah wafanyie wepesi katika ndoa yenu. Kuna watu wanatukana na kusonya kwa hasira, na ukiachwa pia usiache kubadilisha. Hii ndo ile kwamba hii ndo ile anakaa kwenye ndoa alafu ana play wimbo wa Nandy na Yami, anasema I don't know, ila na enjoy kuwa lonely. Ndoa ni ngumu sana hii. Huyu akaja akasema tunaomba na Diamond Platnumz sasa aweke kipete pale kwenye bio na vikopa pia. Sasa kwamba wanajua kumchanganya Mange kinyama. Anasema si mnataka kuvurugwa na mnavurugwa kweli kweli. Akasema kwamba kwamba ataficha wapi sura, kwamba Rita utaficha wapi sura mai wetu. Akasema kwamba nasemaje, let the girl enjoy her season peaceful. Sa kwamba everybody said Diamond Platnumz can't marry her, blah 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 blah. Now he has married her. Anasema whether it's real or fake, whether it's gonna last or not. Anasema let the girl celebrate as a win because we all said a lot and laughed at her. Huyu akaja akasema kwamba sometimes kuna baadhi ya vitu bila kuviwekea mkazo haviendi kabisa. Anasema anatafuta kijana nipelekee moto mpaka niombe pau. Anasema kwamba no, don't wanna peace. Huyu akasema kwamba Zuchu, ila Zuchu upo nyuma ya muda sana, mtajinyonga wai. Msidili na vitu vingine jamani, hiki ni kitu kizito kichwani.